Hello, mambo vipi, mtu wako wa maana, mtu konki WWATV online for 20 hours ya mtu wako wa maana hapa B52. Na siku ya leo ni yani pita pita yangu nimemkuta mdada fulani. Huyo mdada huwa ni msanii alafu anatisha sana, anaimba kwenye bendi ya Bembe Stars. Najua sijui sasa, sijui kama umenielewa. Wewe inakuwaje dada?
Safi.
Kwema kabisa, konki konki kabisa.
Kwema. Eh.
Vipi kuhusu mziki?
Vipi kuhusu muziki?
Yep.
Mbona muziki uko poa tu. Bado tunaendelea tunapambana.
Mnapambana. Nikiangalia hapa nyuma mlikuwa mnafanya video kama ukipita wiki mbili mnafanya video, lakini siku hizi hata audio hatusikii. Vipi
Tupo kwenye mapumziko bwana.
mapumziko hivi?
Eh.
Kwenye mziki wake kuna mapumziko?
Eh.
Hiyo bora ieleweke.
Tupo kwenye mapumziko. Kwa sababu ndio tunataka anza sasa. Ni kazi ndio inakuja.
Lakini inapaswa tuweke nini, tuweke wazi kama kundi ndio ishavunjika tujue,
Hamna, haijavunjika bado tupo na kazi itaendelea kama kawaida.
tuendelea kama kawaida. Hivi Bembe Stars ina manager au
Eh. Naamini.
sasa kwa nini mko hivi? Yani kama mmepoa poa hivi
Hamna, sasa tumepoa.
yeah.
Bado tungali tunaamua, tupo kwenye mapumziko ila muda si mrefu tutaanza kazi.
Ila bado mpo kwenye mapumziko.
Eh.
Hapa hapa kamini si mna manager wenu ambaye anaitwa nani, Nike.
Bila shaka.
Vipi hapa nyuma nyuma tulisikia eti mmemfukuza. Kweli hapo?
Hamna. Sio kweli.
Sio kweli? Kwa nini?
Ni skendo tu za watu. Wewe unajua tena kazi haikosaki changamoto. Kwa hiyo ni skendo tu za watu ila Nike yupo pale pale. Yule anaweza katoka yule baba vimestari. Hey.
Kwa nini anaweza akatoka?
Hawezi kwa sababu yani kwanza Nike naweza nikasema yani ni kiongozi bora sana. He, anajielewa na anajua kuelekeza watu. Na ana moyo pia kuvumilia.
Moyo kuvumilia kama ni
Bro, kwenye kazi ndo kuna changamoto nyingi sana.
yep.
Ehe, kwa hiyo yani hata ukifanya makosa waga anavumilia. Sasa ni mkubwa anavumilia na kushauri basi.
Kwa unaweza ukaambia wengine mameneja wawe na moyo kama wa Nike au
Eh. Na yani na ikibidi na wazidi Nike. Ehe.
Sasa kwenye Bembe Stars ye Bembe Stars sijai kumuona hata msanii mmoja amepiga ngoma yake mwenyewe. Waga yani kila siku mnapiga wote. Alafu muondoko wenu kama wa gospel gospel hivi.
Wewe acha dharau.
Laki ya nani? Waga mnapiga
Watu tunapiga vizuri tu, kila tuna style yao.
mwendo wa gospel. Kuna ule mwingine mwendo ambao wanafanya kina Belani, kina nani, kina Sadi Baba, kina Bernard, ndio muondoko wenu. Sijui yenu ringe.
Kama ngoma ipi? Wewe unajua ile ni mziki wa kina mama, mziki wa asili. Tuna change baba.
Sasa kuna ingine ngoma yenu nikikumbuka hapa mpaka mlikataa kuitoa studio, nilisikia yani lyrics yake.
Eh.
Yani ile ilikuwa ni kwaya.
Ngoma gani?
Ile ambayo mliimba na kina Castro.
Castro.
Eh.
Mimi na Castro au?
Mlikuwa nyote.
Ngoma gani hiyo? Mbona nimebadilika ipo hewani.
Ah, mna.
Ile singeli.
Kuna singeli.
Eh, ndio hiyo.
Hivi kuna kazi gani yani kazi nzuri ambayo mnatuaidia yani ita trend hapa Tempo ambayo mmeshaifanya?
Hehe, bado ni audio, ni ngoma ambayo tumeshafanya mimi na Castro Boy. Kwa muda si mrefu tutaibuka.
Inaitwaje?
Ah?
Inaitwaje?
Sorry.
So
Yeah.
umeongelea nini? Mapenzi, maisha,
Eh, ni mapenzi, yani nimejipigia mziki mwenyewe.
unahusiana na maisha yako?
Ehe, kwa sababu jinsi nilivyobebana kile sijui kama kenge kama mbwa akanitelekeza huko afa nikawa tena nimerudi.
Kwa hiyo unaweza ukatoa. Basi tuambie kidogo basi tujue kuhusu maisha yako. Sisi tupo hapa. Si unajua wadau wapo hapo macho, yani vitu konki wanakuzumu. Tuambie basi.
Ah, ujana una mambo mengi ujana yani. Nidanganyika sana kwenda kule.
Wapi?
Kwa hiyo mwanaume nidanganyika sana.
Eh.
Kwa hiyo yani aliniharibia mambo mengi sana.
Kwa hiyo ushaolewa?
Eh, na nishazaa na mtoto
Kwa miezi mingapi?
5.
Kwa hiyo hivi unamlea mwenyewe bila baba?
Eh, namlea mwenyewe. Ila bosi wangu Yasmini Edmond ananisupport sana. Kwa hiyo siwazi.
Anakusupport. Yaani tuseme Ni kama yeye kachukua malezi kama baba.
Kama baba yani.
Hakuna kingine, kama baba tu.
Kama baba yani.
Sasa hapa hivi bosi wako akija akikupa hela ufanye featuring na msanii wa kike hapa Camp, unaweza ukafanya na nani?
Msanii wa kike hapa camp sidhani.
Kwa nini?
Yaani hawajanikosha. Kazi yao haijanikosha kabisa.
Poa, hivyo unavyoongea hivyo, nikija na award au tuseme best award, tunzo kama mbili hivi za msanii bora wa mwaka na msanii wa kike bora, unaweza ukampa nani hizo tunzo?
Msanii wa kike.
Msanii wa kike bora. Mbona kimya?
Nakusikiliza.
Si ndio nakuuliza unaweza ukampa nani?
Msanii wa kike nimeshakujibu.
Msanii wa kike bora ambao unaweza ukampa tunzo, ambaye anafanya vizuri hapa camp, unaweza ukampa nani
Ha, hakuna.
hiyo tunzo? Hata na wewe haupo.
Hata labda mimi mwenyewe.
Unaweza ukajipa mwenyewe.
Ehe, Happy Fest mwenyewe kabisa, najipa tunzo mwenyewe kwa sababu mimi najiamini. Nafanya vizuri bro, nafanya vizuri.
Unafanya vizuri.
Eh.
Kwa hiyo hivi tunaweza tukakuongelea na Dogo Zuu ndio anafanya vizuri, unasema yani unafanya vizuri.
Mimi.
Unafanya vizuri.
Ehe, nafanya vizuri.
Kwa hiyo Dogo Zuu popote alipo pale ajue wewe unafanya vizuri, yani zaidi yake.
Ehe, nafanya vizuri zaidi yake.
Kwa hiyo unaweza ukamshauria nini kama unavyomuona muondoko wake na anavyofanya?
Mimi tu naweza nikamshauri kwa sijui ile mambo ya Nyago ile, achane na Nyago kwa sababu Nyago sio kila siku atakuwa na Nyago. Ni lazima Nyago atasafiri na yeye Dogo Zuu anasafiri.
Yeah.
Nasikia. Sasa kwa mfano mimi nipo Tanzania, yeye anaenda Kongo. Je, kule Kongo atakuwa na Nyago?
Sasa hapana.
Eh, kwa yani akili yake ijiongeze, azidi kujiandikia mwenyewe.
Kwa hiyo unasema hivyo Dogo Zuu aga anaandikiwa na Nyago.
Ehe, na Nyago kabisa bila shaka. Hiyo ni kweli.
Ah, kuna siku ashakuona.
Ah?
Ushawahi kuwaona siku wao wanaandikiana?
Eh, nishawaona studio bro.
Wapi? Studio ya nani sasa?
Wewe acha umbea.
Studio ni nyingi.
Acha umbea bro. Nimesha hapo. Sitaki mambo mengi.
Umesha hapo. Kwa hiyo tukimwona Dogo Zuu kwenye video au tukimsikia kwenye audio, ile inakuwa ni kazi ya Nyagomani.
Eh, sauti ni ya kwake Dogo Zuu. Ila tu anapewa maneno imba hivi anaimba. Ila mimi sipo hapo kabisa. Naandika mwenyewe na natoa mwenyewe na kitu kinasikilika kama kawaida.
Jamani wadau, mmesikia? Dogo Zuu anaandikiwa ngoma na Nyagomani.
Eh, hiyo ni kweli.
Ndio maana waachani.
Eh, wanaanzaje kwani?
Poa, sasa tukizungumzia hapa kama wewe pipe naye pia kama Epifest, kama yapo Epifest, tukiangalia kazi yako hapa na Dogo Zuu, Dogo Zuu anafanya vizuri tena ana trend sana.
Happy Fest bro.
Unasikia? Yaani sema kwa sababu wewe ni msanii na msanii wa anajiamini. Unasema kama Dogo Zuu anaandikiwa. Unasikia?
Anaandikiwa, ni kweli.
Sasa hivi wakisema ufanye naye mziki, unaweza ukafanya naye mziki?
Dogo Zuu.
Yeah.
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi tu, labda pale nione yani mimi kukubali kufanya naye kazi. Labda nimwambie hivi, njoo huku tukae pamoja, ujiandikie mwenyewe na mimi nijiandikie mwenyewe. Hapo ndo kitu kinaenda. Lakini akisema hamna, chunga kwanza, sijui verse zangu mimi zinakuja huku, naambia mama ishi hapo hapo.
Yaani unaweza ukamuitaje kwanza mtengeneze wenyewe.
Ehe, sasa tukae chini.
Kila mtu andike vya kwake.
Ehe, hapo ndo namwamini sasa.
Mnazungumzia hii ngoma hapa tunafanya kuhusu maisha.
Ehe, ehe.
Kwa hiyo andika cha kwako na mimi niandike cha kwangu.
Ehe, hapa hapa hamna kutoka. Ehe.
Sasa kwa huo udhaifu unaweza ukamwambia nini mama? Maana si unajua ya maisha. Kama unajua kitu ya jui ni lazima umuelekeze wa kike mwenzako, afu mko kwenye game ya muziki.
Eh, mimi tu naweza nikamwambia kwa kazi anayofanya nzuri na ajielimishe yeye kama yeye na awe anajiandikia verse zake mwenyewe, ila kazi anajua, kazi anafanya vizuri, ila tu ajiandikie mwenyewe, sio kuandikiwa na mtu.
Hivyo umesoma?
Nimesoma.
Umeshala ngapi?
La nne la kikubwa.
La nne. Kwa nini usimalize?
Nimekutana na bebero kanipa ujauzito hadi nimefeli.
Umepididiwa.
Ah, acha zako bwana.
Poa, kwa siku ya leo nimemtembelea Happy Fest, tumepiga naye story sana, ila kuna kitu kimoja ambacho nataka kufahamu. Nimesikia Gero amefukuzwa kwenye Bembe Stars, na hiyo hapo ni official, habari ni official.
Tumesikia wote na tumejionea Gero amefukuzwa.
Sio ukweli, huo ni uongo. Happy Fest Mama Bembe Stars, mimi ndo naongea hapa.
Kwa nini unasema eti ni uongo? Na tuseme kuna ngoma tatu ambazo mmeimba kwa sasa ambazo zipo studio hajaimba yeye, mimi nimezisikia.
Ngoma ipi?
Kuna hiyo New Story, kuna nyingine ile kama wanaita nani, wamefanya Castroma, amefanya Castroma Tiger na nani na najua na wewe ulikuwepo, lakini hajafanya Gero.
Alikuwa anaumwa, Gero alikuwa anaumwa. Yaani Gero alikuwa hoi kabisa. Lakini tu kitu ambacho mimi naweza nikawaambia, Gero hajatoka Bembe Stars.
Hajatoka. Kwa wale wanaofikiria kuwa ametoka.
Watu mawazo. Kwa mimi tu hapo na Gero kwenye Bembe Stars.
Poa, kwa wadau ambao wanao watch TV yetu, unaweza ukawaambia nini kuhusu WATV?
Wazidi kufuatilia na kushare pamoja na kusubscribe.
Nafanya nini?
Kusubscribe.
Ah, channel yetu. Asante mtu wako Konki B52.